Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Na bila shaka moja kwa moja ningependa tuungane naye Padre Mkurugenzi, Padre George Mwaniki, akitufundisha mengi kuhusiana na sala ya Rosari ya Mateso saba ya mama yetu Bikira Maria, the Rosary of the Seven Sorrows. Kuna swali ambalo tuliweza kupewa siku ya jana kwamba ni vitu vingapi ambavyo ni saba katika Biblia na vina maana gani, ama nambari saba ina maana gani katika Biblia? Moja kwa moja ningependa nimkaribishe Padre Mkurugenzi, Padre George Mwaniki atuongoze.
Asante sana Bwana Subani, habari ya asubuhi.
Naam, niko salama, labda ya kwako.
Ame mzima, nashukuru.
Naam.
Naona ungali umewatunza wasikilizaji tangu ule wakati tuliachana na wewe, na ratiba naona imekuwa ikiendelea vizuri, yote kwa utukufu wa Mungu, sio?
Naam. Ni kwa uwezo. Naam.
Hakika hakika. Basi wapendwa wa Mungu, wakati mwingine nayo furaha kuungana nanyi tunapozidi kutafakari kwa njia ya kipekee sana uhusiano wetu na Mungu, haswa tunapojieleza kwa njia ya sala na kwa njia ya kipekee sana tunaposhirikiana na wale ambao wanatufaa kwa sala, yani waombezi wetu, na Mama Maria kwa njia ya kipekee akichukua nafasi ya kwanza, yani she takes the, or rather she is first among the saints who intercede for us. Na basi kama tulivyokubaliana hiyo jana, tutaendelea na kutafakari kuhusu mateso ya mama. Tunapoanza tafakari yetu leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba wa rehema, unatupenda hivi kwamba ulimtuma mwanao na ndio kwa mateso yake aweze kushirikisha umungu wake, hivyo basi tustahili wokovu na hatimaye utukufu katika ufalme wako. Jalie sisi ambao kwa msaada wa Mama Maria tunatafakari maisha ya Kristo mkombozi, katika machungu tunayoyapitia tuweze kuyatoa kama sadaka kwako, hivyo basi yatufae tunapozidi kufanya kutubu, ndiyo hivyo basi ususahilishe kushirikiana nawe unapojiandaa unapojitoa kila wakati kama sadaka kwa ajili ya dhambi yetu. Naishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi wapendwa wa Mungu, karibuni tena sana katika tafakari ya leo. Tuendelee haswa na tuliyoanzia jana kuhusu mateso ya Mama Maria, mateso ambayo tulisema si adhabu ambayo anatolewa, si kwa sababu amefanya chochote kile kiovu, bali anashirikishwa mateso ya Kristo, ambayo mateso haya kiini chake ama sababu yake ni wokovu wetu kama wanadamu. Na hivyo basi twaomba tushirikiane na huyu ambaye anajitoa kwa ajili yetu, nasi tuweze kushiriki haya. Hatutaweza kufanya hivi pasipo kuelewa ufumbo huu wa kipekee sana ambao basi Mama Maria anakuwa wa kwanza wa kuelewa. Ni basi tukasema hiyo jana, baada ya kuelezea umuhimu wa haya mateso, leo hii basi tutachambua haya mateso saba. Jiuliza, alipata tu mateso mara saba Mama Maria? Ni mara saba peke yake aliyoyapata? Hapana, ni mengi sana aliyoyapata. Lakini katika hii sala ya Rosari ya mateso ya mama tutatafakari kwa undani zaidi mateso makuu saba ambayo aliyapata. Na kutusaidia kufanya hivi ni sala ya Rosari ya mateso. Ambako basi sala hii kawaida ni tofauti kidogo na ile rosari nyingine ya kutafakari maisha ya Kristo, kwa sababu kawaida huwa twasali Salamu Maria mara 10 kwa kila baada ya kila tendo ama kila fumbo. Lakini kwa hii sala ya mateso ambapo twapata kwamba hatuna matendo, kitendo moja halina vituo saba, halina vituo vitano kama ile sala nyingine, bali hii ina vituo saba. Tendo ni moja, ni tendo la uchungu wa mama, lakini vituo ni saba. Na hizi katika hizi vituo, kila kituo kinaoana na Salamu Maria, masala ya Salamu Maria mara saba. Naomba tuelewane, ndio narudia hivyo kwamba rosari ya kawaida tunapotafakari maisha ya Kristo huwa Tuna matendo manne ambayo kila tendo lina vifungo ama lina mafumbo matano. Lakini katika sala ya mateso ya mama tuna tendo moja tu na ni mateso, lakini mafumbo saba ama mara saba. Kwa kila fumbo tunapolitafakari tunasali sala ya Salamu Maria mara saba. Bako basi tutaweza kuangalia haya mafumbo, kila kituo na asilia yake katika Biblia. Maanake tulisema tunaposali sala ya Rozari ni vizuri tutambue kwamba sala ya Rozari huwa ni njia fupi ya kutafakari Injili ya Kristo mkombozi wetu. Na hapa kwa njia ya kipekee, manake Mama Maria yupo katika mwanzo wa Injili mpaka mwisho wa Injili, basi inamaanisha kwamba ana nafasi ya kipekee sana. Na haya machungu yake tulisema kwamba haya yanatuelekeza, yanatufaa hivyo basi kutushirikisha kwa njia timilifu zaidi katika mateso ya Kristo. Na tukasema haya mateso ya Kristo si kwa sababu yeye mwenyewe alistahili kuteseka, hapana, bali mateso yake anayashiriki kwa ajili ya wokovu wetu sisi. Kwa hivyo ni machungu yetu anayoyabeba yeye. Kwa hivyo yale mateso ya Kristo nafaa kuona ni kwa sababu yetu sisi, kila teso analolipitia. Naye Mama Maria hivyo basi anatusaidia katika hayo, kwa sababu yeye tayari alishiriki yale mateso wakati yule Kristo akiwepo, na sasa tena anatukumbusha haya mateso ndiyo tuweze kushirikisha mateso yetu na mateso yake, na mwishowe kwa utimilifu zaidi mateso ya Kristo. Haimaanishi kwamba tuweze shiriki mateso ya Kristo moja kwa moja pasipo kupitia mateso ya mama. Hapana, tunaweza shiriki, lakini kwa njia ya kipekee mama anatusaidia, kwa sababu tulisema katika sala kule ni kule kujieleza. Leo nafurahi na kiitikio tulichokuwa nacho katika masomo yetu na liturujia yetu hata katika misa takatifu kwamba mbarikiwa ni yule ambaye ameweka matumaini yake kwa Bwana Mungu. Sasa kule kuweka matumaini yetu kwa Bwana Mungu ndio hapo kunawezesha sala zetu kuwa na maana. Kwa hivyo tunapomwendea kwa sala inamaanisha nini? Tumwendea kwa sala kwa sababu tunajua yeye ndiye aliye na jibu kuhusu changamoto zetu, yeye ndiye anafikisha furaha zetu, yeye ndiye atakayefanya upya matumaini yetu. Na ndio basi itakuwa vizuri tuweze kwa njia nyingine ama kwa wakati mwingine kutafakari kuhusu kujiachilia kwa Mungu Mwenyezi tukisaidiwa na Mama Maria katika mateso yake haya saba. Kunaye mtu alisema jana kwamba kuna tofauti katika vile anavyoisali sala ya machungu ya mama na vile ambavyo ameviona katika baadhi ya vitabu. Naam. Na kuna mwingine naye aliuliza asili ya hii sala ni ipi? Hata ingawa niliguzia tu kwa juu juu, wacha nirejelee tena ndio tuweze kuelewa vizuri kwamba sala hii imekuweko katika tamaduni zetu kama kanisa. Hata kabla ya mama kujitokeza kule ambako amejitokeza, maana kuna zile tunaita kwa kizungu apparitions, ambako mama huwa anadhihirisha uwepo wake katika maisha ya watu, anakumbusha kitu fulani, na wakati mwingi huwa tu anaomba watu wafanye upya uhusiano na Kristo Bwana mwanawe na Bwana wetu kwa kufanya toba. Lakini sio yeye huwa anaanzisha hii sala vile ambavyo tulivyo nayo, hapana. Huwa ipo katika tamaduni za Kikristo hasa za Kikatoliki. Lakini anapokuja anahimiza hii sala iweze kuendelezwa kwa njia ya kipekee sana kwa nia fulani, hasa venye tumesema kwa ajili ya watu kuongoka na kubadilisha njia zao ndio waweze kumrejelea Kristo. Kwa mfano, sala ya Rozari ilikuwepo. Lakini tukumbuka anapowatokea pale watoto wa Fatima, pale Fatima, anasisitiza. Anapotokea wakati mwingine anasisitiza salini sala ya Rozari kwa ajili ya imani, ya amani katika ulimwengu. Na hata sala hii ya mateso vile vile amekuwa anapojitokeza anasema salini hii sala. Kwa mfano, tunapoambua kuhusu kujitokeza kwake katika nchi tu jirani yetu hapa Rwanda, anasisitiza hii sala watu waisali. Lakini kwa ule wakati unapata watu wameisahau tayari, kwa sababu ilikuwa waliokuwa na isali ni wachache sana sana kwa vikundi vya kiimani, wakati mwingine religious communities. Kwa hivyo wakati mwingine haikuwa umetokea huko kwa watu kawaida, kwa hivyo haikuwa inajulikana sana. Hakika tuambiwa kwamba hata wale ambao waliambiwa wasali hii sala hawakuwa wanaijua. Kwa hivyo ilibidi yeye mwenyewe awafundishe tena vile kusali hii sala. Na basi nitaomba tuchukue huu mtindo, manake ndio wa karibu zaidi, manake ushakubalika na kanisa kwamba hakika mama aliweza kuwatembelea watu wake, na nilitutembelea sisi kwa njia ya kutembelea lile taifa na kutembelea wale wasichana kwa ule wakati ambao kwa wakati huu miaka pia imesonga, na tuweze kutunza hiyo ahadi aliyoitoa kwamba tunahitajika kuitoa na kutafakari mateso yake kwa ajili ya amani yetu. Manake tunapotafakari mateso yake, nilisema hiyo jana, nitarudia tena, basi tuna wepesi wa kubeba mateso yetu pasipo kunungunika. Manake tunaponungunika mateso haitakuwa na maana kwetu, mbali itakuwa tu yatuumiza bure bila kutufaidi kwa vyovyote. Na tuseme kawaida, risala ya Rozari ya mateso huwa inaanza tu kama sala nyingine ya Rozari, Lakini kunayo sala ambayo ipo kwa sasa, sina nakala ya Kiswahili, kwa hivyo nitaisoma kwa lugha ya Kizungu, lakini kwa vitabu vyetu ipo nakala ya Kiswahili. Kwa hivyo tunapojiandaa kusali hii sala, tutatafuta hiyo nakala ya Kiswahili. Na hii sala ambayo tunaanza nayo inaenda hivi: My God, I offer you this rosary in honor of the seven main sorrows of Mary for your greatest glory and for my own conversion and the conversion and perfected adherence of the people of the world to your beloved Son, Jesus Christ, our Savior, and unique way to come to you with the Holy Spirit now and forever. Tafakari haya maneno kwa undani, kwamba mama hajakuita kwake, hajaniita kwake, hajaita mtoto yote yule kwake. Kwa hivyo katika ile sala anaomba utoe hii sala, utafakari haya mateso aliyoyapitia, manake aliyapata ili mradi ye kwa wakule wakati akiwa mama wa Kristo. Kwa hiyo kwa njia nyingine pia ni mateso yake Kristo. Lakini tunaposali hii sala anatukaribisha tuweze kuitoa ama kuisadaka kwa ajili ya heshima ya mateso yake, sawa Mama Maria, lakini kwa utukufu mkuu na kuongoka kwa watu na kufuata njia ya mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, na kwa njia ya kipekee kumfuata Roho Mtakatifu anayetutakatifuza kila wakati. Kwa hivyo nirejee tena kama nilivyosema wakati tulipokuwa tunaanza Rozari kwamba Rozari inatufaa, inatusaidia kumkaribia Kristo kwa njia ya kipekee sana. Kwa hivyo katika kusali hii sala usifikirie kwamba ni Mama Maria ambaye unatukuza. Hapana, anakusaidia, ananisaidia kuendelea ama kumkaribia Kristo kwa njia ya kipekee sana. Kwa hivyo tukasema kwamba tunaanza kama sala ya kawaida kwa jina la Baba vile ambavyo tunaanza, alafu kuna hiyo sala ambayo nimeitoa kwamba nimeelezea maana vile ilivyo, alafu tutaweza kupata ile yale maneno kwa njia nzuri zaidi katika vitabu vyetu vya Kiswahili. Na hatimaye tualikwa kwa njia ya kipekee sana tuweze kuwa na sala ya kutubu, the act of contrition. Kabla ya kuendelea na hii sala, tunapotoa hii sala ya kujitoa kwa ajili ya heshima ya haya mateso ya mama, vile vile tuambua tuwe na sala ya kutubu. Kwa nini? Katika ile sala ya kutubu tayari tumeanza safari yetu ya kuongoka na ulimwengu wote kuongoka na kufuata njia za Kristo. Na baada ya hapo basi, kama ile sala nyingine ya Maria tunasema salamu Maria mara tatu. Na hapo basi kuna ile sala ambayo inafuata pale. Baada ya kusema ile sala ya Fatima, oh my Jesus, I'm heartily sorry for having not that one. Kuna ile sala ya Fatima ya Rozari. Kuna sala nyingine hapa maalum ambayo huwa inaendana na hii sala. Vile vile nitawatuma tuweze kutumia nakala za Kiswahili, manake sina nakala za Kiswahili, lakini sasa vile vile nitawaambia ile sala vile ilivyo. Most merciful Mother, remind us always about the sorrows of your son Jesus Christ. Mama mwenye huruma sana, tukumbushe kila wakati kuhusu mateso ya mwanao Yesu Kristo. Aha. Sikiza. Tunamwomba aje? Tunajua kuna mwenye huruma sawa, lakini hatumuombi tufanane na yeye, hapana. Tunamuomba hasika mateso yake haya tuweze kukumbuka kila wakati kuhusu mateso ya Yesu. Sasa huu ndio maridadi wa sala ya Rozari. Unatuelekeza hata ingawa ni kwa msaada wa Mama Maria kwake Yesu. Basi haya sitaongelea sana manake sina hiyo nakala kwa sasa, lakini basi tunapopata hiyo nakala ambacho kitabu tutaweza kuona hizo sala. Na moja kwa moja basi tunaingia katika matendo kama vile ambavyo tufanya ile rozari nyingine, na ambako tendo la kwanza huwa ni lipi ama fumbo la kwanza ni lipi? Sitaweza kusoma kwa sababu hatuna muda mwingi sana, kwa hivyo sitaweza kusoma Biblia moja kwa moja, lakini nitakupa nukuu, msikilizaji, mtazamaji, Mkristo mwenzangu, nitaweza kukupa nukuu pale ambapo tunapata hili teso katika maandiko matakatifu, nawe kwa wakati wako uweze kutafuta Biblia na kusoma ndio uweze kuelewa kwa undani zaidi. Tendo la kwanza huwa ni twalisoma katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 25 mpaka 35. Na ni vipi hivi? Ni kwamba wakati ulipofika wa yeye kutakaswa, yani Mama Maria baada ya kujifungua mtoto wa kwanza alimpeleka hekaluni. Alipompeleka hekaluni alimweka mikononi mwake Simoni, na Simoni alitabiri, na aliyotabiri ni kwamba upanga utapitia moyoni mwa Mama Maria. Tafakari haya Mkristo mpendwa, kwamba ni mtoto ambaye umemleta, unayo shukrani, mtoto wa kiume wa kwanza ndio umemleta hekaluni, na hata umeleta sadaka ambayo inatakiwa. Na tulisema tulipokuwa tunafakari mateso ama mafumbo ya Rozari kwamba haswa matendo ya uchungu wa Kristo, ni kwamba tulisema na walileta vile ambavyo vilikuwa vimetengewa wale ambao ni maskini, lakini mama anaambiwa kwamba upanga utapitia moyoni mwako. Tafakari haya. Furaha ya yule kuwa mama na kumleta mtoto katika kanisa basi kidogo tuseme inapunguzwa na huu utabiri ambao unatolewa na Simoni. Basi inakuwa ni machungu ambayo mama anayachukua. Na ndio basi katika sala ambayo inafuata kwamba tunasema mama uliye na machungu sana, Nachukua machungu yako, nachukua machungu yaliyojaa moyo wako. Ninapomwona huyu mwana ambaye ni Mungu na kusikia maneno yanayotabiriwa na Simoni kuhusu huyu mkombozi mpendwa, inayopingana na matarajio ya watu kwamba upanga utapitia moyoni mwako. Ninapokumbuka haya kwa uchungu moyoni, naomba e Malkia mwenye nguvu, unijalie neema niweze kukumbuka haya mateso ya mwanao kila wakati. Yaani mama ndiye ameamua upanga utampitia moyoni mwake, lakini tunaposali tunasema aha, tukumbuke mateso ya Kristo, manake machungu haya ya mama ni kwa ajili ya Kristo. Hilo ni tendo la kwanza tunalipata katika utabiri wa Simoni. Basi tunaendelea hapo. Basi kama ile sala ya kawaida ya Rosari tunasema Baba yetu uliye mbinguni mara moja, tunasema Salamu Maria mara 7. Tukumbuke, tusikie vizuri sana, tushike vizuri sana. Kwa hivyo Baba yetu uliye mbinguni kama kawaida, Salamu Maria sio mara 10, sasa ni mara 7. Na tunaendelea, tunaenda fungu la pili, nitaharakisha kidogo, lakini kabla tukumbuke kwamba tuna ile sala ambayo tulisema badala ya sala ile ya Fatima tunasema hii sala: Mama mwenye huruma sana, nikumbushe kila wakati kuhusu mateso ya mwanao Yesu Kristo. Na ndio basi tunaenda tunasema tunaingia katika fungu la pili, na hili nalo tulipata kulingana na mwinjilisti Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 hadi 15. Wapi ni wakati upi? Mfalme Herode anamtafuta Yesu amuue, manake amesikia kuna mfalme mwingine alizaliwa. Ndio basi inabidi Mama Maria na Yosefu wanachukua mtoto, wanamtorosha, wanatorokea wapi? Egypt. Yaani wako nchi ya ugeni kwa sababu ya huyu mtoto. Basi anateseka manake hayupo katika nchi yake, ni kwa sababu ya huyu mtoto. Bado hilo sasa ndio, hilo ndilo teso la pili ambalo mama analipitia kwa ajili ya mtoto Yesu. Na katika kusali basi tunaomba, sita nukuu sala yote manake ningetamani wewe mwenyewe kupata nakala yako ya kijitabu hiki na uweze kusali kwa katika wakati wako, lakini tunaomba katika uchovu na changamoto za safari na umaskini na kunyanyaswa na kunyanyaswa na kuishi katika nchi ya ugeni kule Egypt, yani Misri, ninaomba kwa unyenyekevu msaada wako. Ndio kama wewe machungu yote ninayoyapitia yaniandae kwa furaha timilifu huko mbinguni. Hiyo ndio sala inayooana na tendo la pili. Na fungu la tatu twalipata wapi? Twalipata katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 41 mpaka 52. Nalo ni lipi? Baada ya kutoka ama walipokuwa wanarudi nyumbani, mtoto Yesu alipotea. Alipotea huko Yerusalemu. Sasa nataka tujiweke katika viatu za huyu mama. Mwanawe hapatikani, hajulikani aliko, wamtafuta kwa siku tatu. Huo uchungu sasa ndio ambao unatakiwa utafakari katika tendo la tatu la matendo ya mama. Manake ni hakika ni uchungu kwa mama yote yule kutojua mwanake yuko wapi. Manake hata wakati mwingine tutamdharau tuseme kwamba ako careless, yani hamjali mtoto wake. Kumbe huyu mtoto alitamani hivyo. Mama amtafute, na kule kumtafuta kwa mama basi kuwe ndio kumtafuta kwetu. Wapendwa wa Mungu, sijui kuna tafakari hivyo kwamba amekuwa na yeye ni mtoto wake, mtoto wa miaka 12, anadhania kwamba yuko katikati ya watu wengine, na ni kweli yuko katikati ya watu wengine, lakini sio wale anadhani. Yuko katikati wengine kwa sababu anahitajika kudhihirisha yeye yu nani. Lakini sasa anatutengenezea njia ya kipekee sana ambako basi nasi tunatakiwa kumtafuta Kristo. Lakini tuwe waangalifu kwenye tunamtafuta. Ni wapi tunamtafuta? Tunamtafuta kwa wale ambao hakika ako na wao. Hilo ndilo chungu la tatu. Na basi tukasema basi kuna sala ambayo inaoana kumtafuta, na kule kutokuwa na mtoto wako, na kuomba e Bikira mbarikiwa, nipate neema nisiweze kupoteza umungu ama neema ya Mungu kwa njia ya dhambi, but kila wakati niweze kuwa nimeunganika na wewe nikiwa hapa ulimwenguni, hivyo basi niweze kupokea furaha timilifu huko mbinguni. Ni tendo la tatu. Nalo tendo la nne, tunapata Mama Maria anakutana na mwanawe kama msalaba. Tunapata hii nukuu katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 23 mstari wa 26 mpaka 31. Na ni basi alikutana na mwanawe ameubeba msalaba.
Jiweke katika viatu vya mama na uone ule uchungu ulio nao. Ni mwanawe huyu ambaye wote wanaomfuata wale walikuwa wamefurahi na yeye. Kwa wakati sasa kila mtu anasema asulubishwe, wanamcheka kwamba aha, amehukumiwa, hastahili heshima yote ile. Na basi mama anahisi kwamba ni kana kwamba nimefeli katika kumlea mtoto wangu, ama mimi hii jamii inanichukulia vipi? Yale machungu mama alionayo, yatafakari unaposali zile sala Maria mara 7. Na hivyo basi na sala yako iwe ni ipi? Kwamba Mama Mtakatifu, kwa kule kujiachilia kwa mapenzi ya Mungu, nijaliwe neema ama niombee niweze kujiachilia vitimilifu kwa neema ya Mungu, ndiyo niweze kujaliwa neema ya kubeba msalaba wangu kama Kristo mpaka dakika ya mwisho. Tafakari hayo katika tendo la 4. Nalo tendo la 5, naharakisha kwa sababu nataka tumalizie hili, nataka tufanye kitu kingine kesho, ni kwamba tunalipata katika Injili ya Yohana Mtakatifu Yohana sura ya 19 mstari wa 25 hadi 22. Yohana 19 25 to 27, ambako Yesu kwamba na pale msalabani Yesu anaposulubishwa kulikuwa kumesimama Mariamu, kulikuwa kumesimama mamaye na Mariamu bibi ya Kleopa na Mariamu Magdalena. Sasa ni mwanawe amesulubishwa pale, waliomsulubisha na waliokuwa wamefuatana na yeye wameondoka, ameenda, shughuli zao zimeisha. Sasa wewe umebaki pale na machungu yako ya huyu mtoto wako ambaye amesulubishwa pale, ni machungu ya mama. Lakini tazama machungu anayo kwa sababu ya aliyesulubishwa msalabani, lakini yako msalabani kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu na yako wewe. Kwa hivyo unapotafakari haya, vile vile ni vizuri kuomba Mama Maria, Mother full of love, wewe uliojawa na upendo katika mateso ama mateso mwanayo aliyoyapitia, ndio anijalie wema usio na kifani. Basi naomba kupokea mimi na wanao wengine neema kutokana na Kristo aliyesulubishwa. Hivyo basi Mungu aweze kuishi ndani yangu kila wakati kwa upendo wake mpaka katika wakati wa kifo changu, kabla sijamuona uso kwa uso huko paradiso. Yaani katika pale msalabani, badala ya kunungunika na kusema watu wamefanya nini, basi tunatakiwa tutafakari na Mama Maria kwamba lile ambalo limfanya Kristo aje katika ulimwengu huu limeafikiana. Nalo tendo la sita twalipata katika sura bado ya 19 ya Yohana, mstari wa 38 mpaka 40, ambako tunaambiwa kwamba na alipotolewa msalabani, mwili wa Yesu uliwekelewa mikononi ama uliwekelewa kwa ama Mama Maria alipatiwa ule mwili. Mwana ametoka katika boma lake, amekuwa na ufuasi mkubwa, lakini sasa ndiye huyu anapotolewa msalabani anaregeshewa ama anapewa maiti ya huyu mtoto wake. Tuseme anayo bahati kwa sababu amemshika huyu mtoto wake. Vile alimshika alipokuwa anakuja katika ulimwengu, basi alipojifungua ule mtoto akamshika, tuombe kwamba akamfunga na vitambaa vile viololo. Lakini sasa tena amepewa huyu maiti yake kama vile alimshika, kwa sababu inakuwa tena ni wakati mwingine wa mwanzo mwingine wa maisha ambayo inaanzia na ufufuko wa Kristo. Lakini sasa lazima Mama Maria ayashiriki haya katika uchungu huu wa kushika maiti ya mwanawe. Basi katika hili fungu tuombe tufanye nini? Kwa huu uchungu mkuu na kusihi niweze kuingia ama unijalie niweze kushirikishwa umungu unaotujia kwa roho ya Kristo, hii ambayo ilifunguliwa na askari. Roho hii takatifu iwe boma langu, niweze kupata furaha za kweli katika maisha yangu ninapongojea kwa uaminifu ama ninapongojea kwa imani kujaliwa amani wakati wa kifo changu, nisiwahi tengana nawe. Ndio sala yetu, kwamba hata katika kifo bado Kristo ni Kristo, bado Kristo ni mkombozi. Kwa hivyo tunafikiria na mama kwamba amepewa huyu hii maiti ya mtoto wake, lakini kwa vyote vile haipunguzi nia yake au mpangilio wa Mungu wa kutukomboa. Na tunapoingia katika tendo la saba na la mwisho ni kwamba mtoto ama mwili, kuniradhi, mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo unatiwa pale kaburini. Basi anamzika huyu mwanawe. Itakuwa vizuri basi unaposoma Injili kulingana na Yohana, bado sura ya 19 mstari wa 41 hadi 42, uone matukio yanayozunguka kule kuwekwa kwake kaburini, kwamba hata tuambiwa kwamba hata lile kaburi halikuwa la familia. Maanake tukisoma kuhusu watu wengine kulikuwa na kaburi za familia. Huyu ni mtu mwingine ambaye alikuwa ni mfuasi wake wa kisirisiri ndiye anamjalia hili. Kwa hivyo mama wakati mwingine anaweza hisi kwamba mtoto wangu hata sijapata nafasi ya kumwaga kwa njia ambayo ina heshima, yaani hata nimtotia mahali pa kumzika.
Kwa hivyo bado ni uchungu ambao unaujia mama. Lakini yote haya ina maana kama vile ambavyo sote twajua ina maana. Basi wakati huo tunatakiwa kuomba hivi. Aha, kwa kujitoa kwako kwa ajili ya wokovu wa watu, e mama mwenye upendo msafi, nijalie msamaha, nijaliwe niwe mwepesi wa kusamehe ninapoomba msamaha. Nilinde kwa majaribu yote na uwe nami katika wakati wangu wa kufa. Naweka moyo wangu mikononi mwako. Nishirikishe mateso ya Kristo. Usiniache mama wa huruma, mbali unifundishe kuhusu furaha ya milele. Tafakari hayo. Amewekwa katika kaburi ambalo hata hana haki kuwepo. Basi mama anayo machungu kwamba mwanawe ni kana kwamba amepotea ama hajamjalia ile heshima anayostahili. Na turejee tena tuseme kwamba unaendelea kama vile ilivyo kawaida, na kumbuka ile sala tunaisema sio ile sala ya Fatima, bali ni sala ambayo nimewakumbusha leo hii, yani Most Merciful Mother ama mama wa huruma, tujalie kutafakari kuyakumbuka mateso ya Kristo Bwana wetu. Na baada ya kumaliza hilo tendo ama kulitafakari hilo tendo kwa msaada wa Salamu Maria mara saba, basi tunakuja katika ile sala ya kuhitimisha ambako tunasali: O Mary, Queen of the Martyrs, your soul has been immersed into an ocean of sorrows. By the strength of the tears that you poured in these moments of sufferings, we implore you to get for us and for the sinners from all over the world a true conversion. E mama, Malkia wa Fiadini, moyo wako umeshirikishwa machungu ama ziwa la machungu ya mwanao. Kwa msaada ama kwa nguvu za machozi uliyoyatoa ule wakati kwa ajili ya machungu yako na ya mwanao, ninakusihi utuwajalie wadhambi wote katika ulimwengu uongofu kwa kweli. Na halafu basi tunasema mara tatu: Sorrowful and Immaculate of the Virgin Mary, pray for us, we have recourse to you. Basi baada ya kutafakari hivyo ile mara ya matendo saba, hatimaye na nafasi ya kuingia katika litania ambayo sitashughulikia kwa sasa, kwa sababu ningeomba sana sana tutafute vijitabu, manake zipo za lugha kulingana ile tunatamani. Kama nataka ya Kizungu ipo, nataka ya Kiswahili ipo. Na hivyo basi la mno ama langu lilikuwa ni kuhimiza kutafakari kuhusu hayo mafumbo, ili uweze kuona kwamba hayo mafumbo si kwamba tumejitengenezea ama tume imagine tu, yapo katika maandiko matakatifu. Na ndio basi tukanukuu maandiko matakatifu ndio uweze kuona tena Mama Maria anatusaidia kutafakari maisha ya Kristo, ndio tuweze katika kutafakari machungu yake, kutafakari machungu ya Kristo, na ndio basi tafakari safari yetu ya uokovu. Asante. Na kwa sasa namregesha Bwana Subanis atupe kibao kidogo kabla ya kuwaalika wenzetu, ndio tuweze kuwa na maswali ama mchango wote ule tunaweza kuwa nao katika kutafakari haya machungu ya Mama Maria.
Naam, shukrani sana Padre kwa haya. Ningependa tu kuwakumbusha tu kuhusiana na nambari za mawasiliano. Nambari ya rafa ni 23405, ikiwa mtandao wa WhatsApp 0740566552. Vile vile unaweza ukatupigia simu hapa hewani uweze kuchangia, na vile vile uweze kuuliza swali lolote ama ambie padre akusaidie katika maombi kupitia 0110002009 uweze kuzungumza moja kwa moja naye padre mkurugenzi.
Na bila shaka wanafahamika kama Live Music Group AMG na kibao Mama Pale Msalabani, kibao ambacho kinaandamana na mada ya siku ya leo, ikiwa tumeweza kutafakari na kufundishwa mengi kuhusiana na mateso saba ama rozari ya mateso saba ya mama yetu Bikira Maria, kwamba tunahimiza tuweze kubeba mateso yetu ama yale magumu machungu ambayo tunapitia bila kunung'unika. Manake hata Bwana wetu Yesu Kristo alipitia hayo kwa ajili ya wokovu wetu, si eti ni kwa ajili yake, kwa ajili yako. Si eti kwamba alikuwa anastahili, la hasha, ni ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Hivyo basi moja kwa moja tunafungua laini zetu za mawasiliano. Nambari ya kupiga simu ni 011 000 2009. Kumbuka wakati huu unaweza ukachangia, unaweza ukaliongezea jambo lolote, ama vile vile kupata muda wa kumpongeza padre ama kutuelezea yale yote ambayo umeweza kuelewa, na vile vile ikiwa una swali lolote ama jambo lolote ambalo ungependa padre aweze kuliguzia, wakati ni sasa. 23405 nambari ya arafa, piga simu 011 000 2009. Na vile vile mtandao wa WhatsApp 0740566552, 0740566552. Hakuna huyu Clemens Mwangi listening from St. Stephen Gachie. Mungu aweze kubariki Radio Maria.
Amina.
Shukrani sana. Esther Wamala anasema niko ndani, asante sana padre.
Asante na karibu.
Alright, say hi to Father, much welcome. Nimebarikiwa. Shiko Ndere.
Asante Shikodere.
Vile vile kuna yule ambaye aliweza kuuliza swali. Alikuwa anasema kwamba, alikuwa anauliza hivi kwamba kwamba hii rozari ya machungu saba ilipewa mtakatifu yupi na mwaka gani? Alikuwa anaitwa nani huyu? Martin Musembi kutoka Gikomba.
Mseme. Okay, kwamba Ana hilo swali sikulijibu, sijakuja na nakala yangu ya kuandikia sijui.
Naam. Naam.
Lakini kwa sasa labda kabla hatujaenda mwanzo wake ama yule aliyepewa mwanzo kabisa, niseme hivi karibuni katika karne ya 20 Mama Maria alipojitokeza na kujidhihirisha kwa wale wanafunzi katika tumesema mji wa taifa la jirani hapa Rwanda, alipata wale wasichana watatu, na kanisa lishakubali kwamba hakika hawa sio ambao walijitungia mambo yao, ni ukweli Na kwamba alitoa tena hii sala ya Rozari iweze kufundishwa.
Naam. Naam. Ni ukweli.
Na labda niweze kunukuu maneno ya askofu wa jimbo moja inaitwa Gikongoro Anasema hivi: Mama Maria ama Bikira Maria anataka tumheshimu yeye na tumkimbilie kwa uombezi, kwa sababu kwa njia ya kusali Rozari kutoka moyoni mwetu.
Naam.
Hakika Rozari ni ala ya vita yenye nguvu sana. Na wale ambao tulisikiza mahubiri ya Askofu Rotich ile siku ya National Prayer Day, alitukumbusha kwamba We have a special weapon, eh?
Predi. Naam.
Tuna silaha ya kipekee sana ambayo ni rosari, eh?
Naam.
Aha, si kwamba haya ni maneno ya juzi tu, haya ni maneno ambayo yamekuwepo, eh? Na basi askofu huyu alinukuu hayo akitukumbusha kwamba Mama Maria anatukumbusha kwamba tunayo silaha ya kipekee sana ambayo ni silaha ya rosari. Nataka tuiombe kwa maombezi yake. Bikira Maria kwa njia ya kipekee sana anatoa ujumbe unaohusu sala ya rosari, haswa sala ya rosari ya machungu haya saba, kwa sababu ilikuwa imesahaulika.
Naam.
Askofu anasema ilikuwa yajulikana mbeleni, lakini ilikuwa imesahaulika. Lakini sasa angetaka tuendelee kuiendeleza na kwa kuisali popote pale tulipo, tuweze kutafakari uzuri wake ama tuseme uzito wa matendo ya kimungu ama utimilifu wa upendo ambao unatokana na machungu ya mmoja kwa ajili ya mwingine. Aha. Ndiyo iliweze kutujalia tuweze kuepukana na dhambi, to help us to have deep sorrow, tuweze kuona uchungu wa dhambi zetu, na hivyo basi tuweze kujiepusha na hizi dhambi na tuweze kumfuata Kristo mkombozi wetu kwa msalaba. Rosari ya machungu saba haina msalaba. Kawaida ile rosari huwa itatumia haina msalaba, lakini inayo medali ama scapulars ambazo ni ishara za haya machungu ambayo mama aliyapitia. Kwa hivyo tunaposali hii rosari lazima turejelee kulingana na uelekezi wake Mama Maria. Sawa, wakati mwingine tunaruhusiwa kuwa tunatafakari mambo mengi sana katika rosari, hata kuweka nia zetu zingine, lakini kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana. Haya machungu sana, machungu haya saba makuu. Tukasema Mama Maria na mkolo wa machungu mengi sana, lakini haya saba ndio makuu ambayo tunatakiwa kuyatafakari katika sala hii ya rosari. Na ndio basi tuwakaribishe tuweze kujua hii sala kama alivyoifanya, alifundisha hivi karibuni. Labda tukimwambia tu kuna wale ambao basi walipata nafasi ya kutokewa na Mama Maria, that is between the year 1981 and 1982, na akawapa hiyo. Tunaye huyu mama aliyekuwa anaitwa Marie Claire, na kuna mwingine ambaye alikuwa anaitwa Alfonsi, na kuna mwingine ambaye alikuwa anaitwa Natalie. Alfonsi na Natalie bado wangali wako hai, wanaendelea na kuhubiri kuhusu hii rosari na mama kujitokea na kukumbusha watu kwamba waongoke. Na sio mara ya kwanza mama kukumbusha watu wa taifa fulani waweze kubadilisha njia zao. Lakini sasa kwa huyu ndugu yetu tunaweza fuatilia, kwa sababu hii ndio ambayo imekaribu sana, ambayo kanisa inatukumbusha kuhusu kujitokea kwa Mama Maria.
Naam.
Basi tuweze kufuatilia hawa watatu kwa ujumbe waliopata, maana kanisa ishaukubali kwamba ni wa kweli, na basi tuweze kutilia maanani.
Shukrani sana James Musembi kutoka maeneo ya Gikomba.
Asante. Asante.
Natumai na wote ambao walikuwa na swali kama hilo tumeweza kuelewa.
Hakika.
Asante sana Padre for today's program. Thank you so much Jeremy wa Dandora.
Asante Jeremy.
Shukrani Father, nafuata mafunzo nikiwa Saudi Arabia na wapata vyema Jose hapa.
Okay, asante Jose.
Shukrani sana Jose. Mungu ni mwema. Aha, kila wakati. Padre ni Wini kutoka Kiambu, niko ndani. Mafunzo mazuri kwa Father, nimejifunza mengi kuhusu rosari ya machungu saba ya mama yetu Maria.
Asante Winnie.
Naam. Aha, kuna huyo Agnes Nzula akiwa maeneo ya Kahawa Sukari, karibu sana. Magi Peggy from Babadogo, thank you so much. ST Esa Wamala, thank you so much. Angela Mwangi na Christine Kumia. Aha, labda nirudishe ushukani kwako upande wako, labda kaa kuna ujumbe ambazo zimeingia.
Jumbe, aha, naona hapa good morning, today's intentions, thanking God for all the blessings. Nafikiri alikuwa anaomba wakati wa misa basi.
Naam.
Aha, nia zake.
Naam.
Saa, Mungu wangu mwenye huruma, na kuomba univute machozi haya machungu ndani ya moyo wangu na kunipa uvumilivu na ujasiri pamoja na upendo kupitia kwa rosari kazi zangu, eh?
Naam.
Aha. Ni Fabian, eh? Asante sana Fabian, eh? From Kabete, eh?
Naam.
Kila la heri, eh?
Naam.
Mafunzo mema Father, barikiwa sana. What about the promises by Our Lady of Sorrow, Mother wa Shiria? Kunazo ahadi ambazo zinatolewa wakati mwingi mama anapotokea huwa anatoa ahadi fulani, na basi tutaweza zigusie tu kwa kupitia tu, kwa sababu singetaka kuchukua muda mwingi sana kwa hayo, manake kuna mengine ambayo labda tutakiwa kuchunguza ama kujadili hapa katika fundisho letu hili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo haya tutaweza kuwakumbusha labda kwa on our wall, eh?
Naam.
Tutaweza kuiweka hizo, ndio Wakristo wenzetu waweze kuyakumbuka hayo, hizo promises, ama hizo ahadi ambazo mama alizitoa, eh.
Promises, ahadi. Naam.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati mwafaka wa kusali rosari ya machungu saba ya Mama Maria ama wakati wowote? Andrew Thasgishare from St. George Gitula, eh. Asante Andrew, eh. Tulisema kwamba ile siku ambazo imetengewa sana kusali sala ya machungu huwa ni siku ya Jumanne na Ijumaa, yani Tuesday and Friday. Lakini kawaida tulisema kwamba sala wakati wowote ule ni wakati wa sala, eh. Kwa hivyo kuna ule ambao ni utaratibu wa kanisa, lakini tumefungulia hiyo njia kwamba wakati wowote ule umekubaliwa kusali hii Na lakini itakuwa vizuri sana tuone kwamba Tuesday na Friday tumekuwa na nafasi mwafaka ya kutafakari machungu ya mama. Good morning Marian and for the GM, for the George. Tunashukuru kwa redio yetu, tunaelimika sana kwa mafundisho mazuri. That's Njeri, eh? Aha, asante sana Njeri, eh?
Naam.
Aha, tuned in ni Mama Jian kutoka Dalu, Bungoma County. Nawapata sawa sawa. Asante sana Mama Jian, eh? Tunakupongeza na vile vile tunashukuru Mungu kwa ajili yako kwa msikilizaji wetu. Hey,
Katekista.
katikisa padri na Supanish, eh? Niko ndani ni Angela Mumbwa wa St. Jude na Kivaa Masinga, eh? Asante sana Angela, eh?
Naam.
Tunashukuru Mungu kwa ajili yako. Katika Rozari Takatifu ninaomba Mungu awasamehe wale wote wanao nena mabaya juu yangu, awabadilishe na kuwabariki ili tukae pamoja na kushirikiana katika masaa wakati huu. Yeye ni wa ajabu kwetu. Asante sana mwenzetu, hata ingawa jina lako sijaliona, labda mimi sijaliona, lakini asante, asante. Mungu hakika apokee sala zako, eh?
Naam.
Good morning. Today's intentions, thanking God for all the blessings, praying for a special intention, and ask God to bless the work of my hands. Amen. That is Skola from Githera. Asante sana Skola, eh. Mungu apokee sala zako na zijibu kadri ya mapenzi yake. Hello, Super and Father, ni Winnie kutoka Kiambu. Mafundisho mazuri sana. God bless you. Asante sana Winnie, eh. Morning Subanese and Father George, children from Kereita, as Christine. Blessed day, blessed day to Christine, eh.
Naam.
Right. What about those who, okay, that's a different one, eh?
Naam. Alright.
Sawa sawa.
Labda upande mwingine kuna huyu anauliza, je, sala hii ya machungu ya mama naweza sali kama novena? Huyu ni Constanza from St. Monica.
St. Monica, ni kweli unaweza isali kama novena, manake novena vile tulivyo tunajua kwamba ni wakati ambao unafuatilisha. Kwa mfano siku zile 9 ndio kawaida sana. Kwa hivyo ukichukua kama ni hiyo sala ndio unatumia, ni vizuri basi uhakikisha kwamba ndio umeitumia kama sala kuanzia siku ya mwanzo mpaka siku ya mwisho.
Mfululizo ya mwisho.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Father George na Marian Subanis, shukrani tele kwa kutuelimisha Father kuhusu machungu ya mama yetu Bikira Maria. May God bless you. Margaret wa St. Monica.
Asante Margaret, Mungu akubariki pia.
Naam.
Sasa upande okay.
All right, doing wonderful job. Keep it up. God bless you. Shikondere.
Asante Shiko, once again thank you so much, eh.
All right, Jen Stella Sele, good morning Father George and Subaniza. Tumsifu Yesu Kristo, mbarikiwe.
Asante.
Naam, kwako.
Kangu. Good morning to all Marians, eh? Good morning Subanis na Father Mwaniki, mafunzo mazuri. Ave Maria Power. Niko ndani, that's Flora from Limuru. Asante sana Flora, eh?
Naam.
Ave Maria Power. Na sijui hii slogan siku hizi imeenda wapi, sisikii. Sijui mbona imepungua hivyo, eh? Ave Maria Power, eh?
Ali.
Tuirejelee, eh?
Naam.
I thank you Father for the good teaching. That is Lois from Limuru. Asante sana Lois, Mungu akubariki na akulinde. Mary kutoka Ruaka, mafundisho mazuri pia nimejifunza mengi.
Naam.
Karibu sana tusome pamoja, tuzidi kuimarisha uhusiano wetu na kanisa na Mama Maria na mwanawe Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Padre na Subanis, asanteni sana kwa mafundisho ya mateso saba ya Bikira Maria. That is Emily. Asante sana Emily, eh?
Naam.
Aha. Now, morning for the George and Godwin, thanking you for the program. I'm Julius from Kiambu, but I'm not a Catholic, but through the teaching of the Catholic, I want to be converted into Catholic religion. But how can I be able to know the teaching of the Rosary, or is there a Catholic book which can guide me? Thanks. This is Godwin, eh?
Yani,
Godwin. Aha, asante sana kwa haya masaa. Sio Godwin, sorry, ni Julius, eh?
anaita Julius Wakamba.
Julius, asante.
All right.
Hiyo ari na nia iliyoko ndani yako ndio mwanzo sasa.
Naam.
Sasa sisi tumekuonyesha tu kuambia kwamba unaweza pata haya mafundisho ambayo unahitaji. Nikueleze hivi, hata ingawa vitabu ziko nyingi sana ambazo unaweza zisoma, kitabu peke yake haitatosha. Kwa hivyo itakuwa vizuri uweze tu kwa mwalimu aliye tu karibu na wewe wa ndini, muulize maswali haya na muulize swali lolote lile ungetaka kujua kuhusu kanisa, na hakika ataweza kukusaidia. Na ukiwa basi utaogopa kwenda huko, njoo hapa ofisini zetu Radio Maria hapa Nairobi, na sisi tutakusaidia vile ambavyo tutaweza, ndio haya unayoyatafuta uweze kuyapata. Naye Mungu alianzisha hayo hiyo nia ndani yako ataweza kuyafikisha. So Bwana Julius, karibu sana, eh?
Naam. Naam.
Asante.
Natumai tutanakili namba hizi ili tuwasiliane
Hakika hakika inakiri ndio tuweze kuona venye tutafuata huyu ndugu yetu tumsaidie, kwa sababu ameomba msaada, eh?
kumsaidia. Naam. Naam.
Naomba nani huyu? Fabian tulikuwa tumesoma ujumbe wake.
All right.
Haya, zangu zimeisha.
Labda ya mwisho. Okay, Father ubarikiwe sana kwa mafundisho haya. Thank you so much.
Asante. Asante.
Aha, japo hajajitambulisha. Thank you so much. Mama Yuni hapa, God bless you. Radio Maria amekuwa mwalimu wetu sana.
Asante, asante, twashukuru.
Labda kwako tunapomalizia.
Sawa basi. Nashukuru wasikilizaji wetu, nashukuru watazamaji wote ambao wanatufuata kwa Facebook na mitandao mingine yote ile. Huwa ni furaha yetu kila wakati tunapopata hii fursa tunagawana na nyinyi kile kidogo tulicho nacho. Lakini mwaliko huu tunafanya tena kuhusu sala ya Rozari ya Machungu, kwa sababu haijakuwa imejulikana sana, imekuwepo sawa, lakini imekuwa mpaka wakati mwingine imesahaulika.
Tuweze kuitumia ndio tuweze kushirikishwa haya machungu ya mama, na hivyo basi tuweze kubeba msalaba wa kila mmoja wetu kwa hiyo njia, ndio hakika tuweze kusafiri hii safari vitimilifu ya ukombozi wetu. Huwa ni furaha yangu kila wakati ninapowasiliana na nyinyi, huwa ni furaha yangu ninaposoma jumbe zenu, huwa ni furaha yenu ninapokea simu zenu. Basi tuzidi kusaidiana hivyo na tuweze kuimarika katika kuelimishana mambo ya kanisa, na kwa njia kipekee sana kwa ajili ya wokovu wetu sote na kwa ajili wa wote ambao Mungu amewaita kwake, na ndio utimilifu wa nyakati, tufurahie utukufu wa milele. Basi mimi ni wenyu Father George, furaha yangu tena ninapowaaga kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani. Mungu Mwenyezi azidi kutuneemesha. Shukran.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.